Parapanda,
Parapanda Italia, parapanda, parapanda Italia, parapanda,
parapanda, parapanda,
parapanda Italia, parapanda,
parapanda,
parapanda Italia, parapanda.
Waliokoka
Watakuwa wamekwisha nyakuliwa
kwenda
kumlaki Bwana Yesu mawinguni,
waliokoka
watakuwa wamekwisha nyakuliwa
kwenda
kumlaki Bwana Yesu mawinguni.
Iyo parapanda,
Parapanda Italia, parapanda,
parapanda,
parapanda Italia, parapanda,
iyo parapanda,
parapanda Italia, parapanda,
parapanda,
parapanda Italia, parapanda.
Waliokoka
Watakuwa wamekwisha nyakuliwa
kwenda
kumlaki Bwana Yesu mawinguni,
waliokoka
watakuwa wamekwisha nyakuliwa
kwenda
kumlaki Bwana Yesu mawinguni.
Iyo parapanda,
Parapanda Italia, parapanda,
parapanda,
parapanda Italia, parapanda,
iyo parapanda,
parapanda Italia, parapanda,
parapanda,
parapanda Italia, parapanda.
Waliotakaswa
Watakuwa wamekwisha nyakuliwa
kwenda
kumlaki Bwana Yesu mawinguni,
waliotakaswa
watakuwa wamekwisha nyakuliwa
kwenda
kumlaki Bwana Yesu mawinguni.
Nimwache aende, rafiki yangu kipenzi aende. Mungu hapana, kwangu si sawa.
Ile mipango tulipanga imezima, kwako ni sawa, ila nabaki peke yangu.
Hello,
Nitafanyaje?
Hello, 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 hello.
Ila naelewa Mungu, kazi yako haina kosa, na kushukuru kwa yote, mapenzi yako yatimizwe.
Mmoja akae hapa mbele kabisa hivi. Mwenye nguvu mmoja hapa mbele. Mmoja tu hapa. Mmoja shika.
Sogea moja ende achia hapo. Achia hapo. Hapa ni hapa.
Ndani aliingia. Sogea, ona, twende tu.
Bwana Yesu asifiwe. Poleni sana nyote waombolezaji pamoja na familia. Ndugu zangu, tunaanzia sala hapa ndani, alafu kisha tutatoa mwili pale nje kwa ajili ya masuala mengine yanayohusiana na ibada. Tutaimba wimbo wa 171. 171. Nimepita ulimwengu, ulimwengu ni mzuri, lakini natamani ulimwengu mwingine. Nimeona watu wengi hutafuta daima maisha yao yote ndiyo tabu na shida. Imebaki hali njema ya furaha ya roho. Hubirini kote pote, tabu itatulia. Msalabani pa Golgotha, jerahani mwa Yesu, ni mahali penye raha kwa wote kabisa. Zaburi ya 23 yasema maneno yafuatayo: Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Katika malisho ya majani mabichi unilaza, kando ya maji ya utulivu uniongoza. Uniuisha nafsi yangu na kuniongoza katika njia za haki kwa ajili ya jina lake. Naam, nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa maana wewe upo pamoja nami. Gongo lako na fimbo yako vyanifariji. Waandaa meza mbele yangu machoni pa watesi wangu. Umenipaka mafuta kichwani pangu, na kikombe changu kinafurika. Hakika wema na fadhili zitanifuata siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele. Amen. Tuombe. Mwenyezi Mungu Baba yetu wa mbinguni, wewe ndiye muumba wetu, ndiye mkombozi wetu, na ndiwe mtakasaji na mfariji wetu katika maisha yote. Tunapopita katika bonde la uvuli wa mauti, kama mwimba Zaburi anavyosema, hatuogopi mabaya, kwa maana wewe upo pamoja nasi. Kuwa pamoja nasi e Bwana, kuwa pamoja na familia yote, mchungaji Pili Felix na mama pamoja na watoto wake wote na jamaa yote. Kuwa pamoja na sisi sote Mungu, ambao tunashirikiana kwa ajili ya faraja, maana umesema katika neno lako tufarijiane katika neno lako. Asante Mungu kwa ajili ya maisha ya kijana wetu huyu uliyempa kuishi hapa duniani kwa kipindi hicho alichoishi. Asante kwa yote tuliyopokea kutoka kwake. Asante Mungu kwa yote ambayo hatuwezi kuorodhesha kwa vinywa vyetu, maana ni mengi. Amepita hapa duniani, umemwita kwako. Sasa Mungu, tunamsindikiza kwa ajili ya kumhifadhi ardhini, kama vile wewe ulivyosema kwamba tunahifadhiwa kama mbegu ambayo baadaye itazaa matunda. Tembea nasi Bwana, kuwa pamoja nasi, tupe amani, zishinde hila zote za mwovu na za ibilisi katika eneo hili. Tupe nguvu zako Mungu zitawale mahali hapa, malaika wako, nguvu zako za Roho Mtakatifu. Sote tutulie, tukusikilize wewe ukitupa faraja. Kwa Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu, amen.
Tuombe.
Bwana Yesu, ulikuja duniani kama mmoja wetu na ukateswa kama tunavyoteswa. Tunapopita katika majaribu ya maisha, utusaidie kutambua kuwa u pamoja nasi wakati wote na katika mambo yote. Pia kutambua kuwa hakuna lisilowezekana machoni pako na kwamba neema ya pendo lako yatukumbatia milele. Mwenyezi Mungu, upendo wako haushindwi kamwe na waweza kugeuza kivuli cha mauti kuwa mapambazuko. Utusaidie kupokea neno lako kwa mioyo ya imani, ili kwamba tukiwa thabiti katika kuamini ahadi zako tuweze kutumaini na kuweza kuinuliwa juu kutoka kilindi cha huzuni kuingia katika furaha na amani ya uwepo wako wa karibu. Kwa Yesu Kristo Mwokozi na Bwana wetu tunaomba utusikie. Amen.
Amen. Sasa tunaomba tuutoe mwili pale nje kwa ajili ya ibada. Fika kwa Bwana Yesu, acha mambo ya dunia ya kuhangaishayo, iko mali ya uzima unaitiwa hiyo. Mali hiyo ni uzima utapewa na Bwana. Njoo upesi, njoo upesi, fika kwa Bwana Yesu. Wakatae waepuke wanao kudanganya, ni wajinga wa kuponza, wa kupoteza wewe. Tae kuondoka kwa Yesu, njoo upesi, njoo upesi, fika kwa Bwana Yesu. Vumilia, jizuie, utapata uzima. Njoo upesi, njoo upesi, fika kwa Bwana Yesu. Bwana Yesu amekwisha kukutengenezea kitu chema kwake Mungu, ndiko unakokwenda. Kile kitu upendacho kule utakipewa. Njoo upesi, njoo upesi, fika kwa Bwana Yesu. Bwana Yesu amekwisha kukutengenezea kitu chema kwake Mungu, ndiko unakokwenda. Kile kitu upendacho kule utakipewa. Njoo upesi, njoo upesi, fika kwa Bwana Yesu. Kwa ajili ya siku hii, maana neno la Mungu lasema shukuruni kwa kila jambo. Hata katika hili tunapaswa kumshukuru Mungu. Basi Mungu, sote tukae tutulie, kila mmoja ashike na kulingana na ratiba. Huu ni wakati wetu wa ibada kwa ajili ya mazishi ambayo yataanzia hapa nyumbani na hatimaye kuelekea kule makaburini. Basi ndugu zangu, na tuianze ibada hii kwa jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Ndugu zangu, mchungaji wetu Mchungaji Pili Felix pamoja na mama na familia yote, Tumepita katika hali hii ngumu, hali ambayo inatupa kutafakari juu ya maisha yetu hapa duniani. Wakati mwingine maisha huwa tunayaona kama tunaposikia hadithi ya maisha, inakuwa habari ya maisha inakuwa kama hadithi, lakini linapokuja jambo katika uhalisia wake huwa linaleta shida, maumivu ya hisia, akili pamoja na mwili. Hivyo ndugu zangu, tunapita hapa, lakini lazima tukumbuke kwamba hapa duniani tunapita, lakini sio kwamba tunapita tu. Alikufa akafufuka kwa ajili yetu. Kwa ajili hiyo, ni juzi juzi tumekuwa na Pasaka ambayo tuliadhimisha kwamba Yesu ameshinda mauti. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu ameshinda mauti. Kwa hiyo kama ameshinda mauti, mauti haina nguvu kwetu tena. Kivuli cha mauti kishindwe kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo na uwepo wake. Hivyo ndugu zangu katika Bwana, kabla hatujaanza, naomba nifanye utangulizi kwa maana ya utambulisho. Naomba tutambue uwepo wa familia. Wazee wa kanisa, naomba mnaweza mkakaa tu kama kuna jambo. Tutambue familia, kama mnaweza mkasimama ama mkanyosha mkono juu. Asante sana, poleni sana nyote. Ndugu, wanandugu wa familia waliotoka nje na hapa mjini, tunawatambua wachungaji wote. Mkisimama sio vibaya, naomba nitambue uwepo wa mkuu wa jimbo Mchungaji Mbeyela, asante sana, ubarikiwe na Bwana. Mchungaji Joel Mwakalambile, asante sana. Tunashukuru kwa ajili ya Mchungaji Caleb Matias, asante sana. Mchungaji Sadok Christopher, asante sana. Mchungaji Kazimoto kama yupo, Mchungaji Mwakisopile, asante sana. Mchungaji Faraja, asante sana, barikiwa na Mungu. Mchungaji Yohana, asante sana. Na kama kuna mchungaji mwingine ambaye labda alifika na hatukuweza kumuona, asante sana. Mwinjilisti Makundi, kama yupo mwinjilisti mwingine labda ambaye alifika baada ya utambuzi, asante sana, barikiwa na Mungu. Na mwingine yeyote hayupo. Basi ndugu zangu, nitambue pia uwepo wa waumini wa KKKT. Naomba mnaweza mkanyosha mkono tu pale mlipo, wote wa KKKT, asante sana. Tunashukuru kwa ajili ya waumini wa makanisa mengine ambao mpo, nyosha mkono tu, asante, tunashukuru. Majirani wote ambao mpo, nashukuru sana nyote, kuanzia familia pamoja na wale wote ambao tumetambuana. Tunashukuru kwamba mmetukimbilia kwa ajili ya msiba huu mkubwa wa kijana wetu Ebenezer. Sasa mchungaji, kwa sababu umefika na malizia kwa tambulisha, naomba tukutambue uwepo wako Mchungaji Shula. Barikiwa na Mungu. Mchungaji kutoka kanisa la Anglikana, mchungaji mstaafu na ibada. Tutaimba wimbo wa 309, 309, karibu na wewe. Samahani masista, mimi ni binadamu ninakosea pia. Masista, asante sana, barikiwa na Mungu, asante sana. Karibu na wewe Mungu wangu, nikukaribie Bwana wangu, wote niwe karibu na Nikukaribie Mungu wangu, mimi nasafiri duniani pako nikukaribie Mungu wangu, yote unipayo yanivuta pakukaribia nitapata. Nikukaribie Mungu wangu wako kwa milele niwe karibu na wewe, karibu kabisa Mungu wangu. Kuna kiongozi mwingine kafika, ndugu ya. Mara nyingi tukijitambulisha huwa tunajisahau sisi wenyewe, pamoja na mchungaji Ndairukie. Barikiwe na Bwana. Basi tuendelee na ibada, ukurasa wa 635, mwenye kitabu cha zamani 635,
Vipya 456.
456. Siku zake za kuishi si nyingi, naye hujaa taabu. Yeye huchanua kama vile ua, kisha hukatwa, hukimbia kama kivuli, wala hakai kamwe. Hapa hatuna mji udumuo, bali twautafuta ule ujao. Kwa maana hatukuja na kitu duniani, tena hatuwezi kutoka na kitu. Bwana alitoa na Bwana ametwaa, jina la Bwana na lihimidiwe. Wapendwa katika Bwana, tumekusanyika hapa katika huzuni kwa kuwa ndugu yetu Ebenezer ametwaliwa kutoka katika maisha haya. Basi tujinyenyekeze mbele za Mungu Mwenyezi yote na kutafakari juu ya mauti na asili ya mauti, tukiomba hivi. Naomba sote tusimame, alafu tukiri yale maneno na mwimba Zaburi. Zaburi ya 90 kwa wale wenye wasio na vitabu, wenye Biblia. Tukiri kwa pamoja tukisema: Wewe Bwana umekuwa makao yetu kizazi baada ya kizazi, kabla haijazaliwa milima wala hujaiumba dunia, na tangu milele hata milele ndiwe Mungu. Wamrudisha mtu mavumbini damu, maana miaka 1000 machoni pako ni kama siku ya jana ikiisha kupita, na kama kesha la usiku. Wawagharikisha kuwa kama usingizi, asubuhi jioni yakatika na kukauka. Maana tumetoweshwa kwa hasira yako, na kwa ghadhabu yako tumefadhaishwa. Umeyaweka maovu yetu mbele zako, siri zetu katika mwanga wa uso wako. Maana siku zetu zote zimepita katika hasira yako, tumetoweshwa miaka yetu kama kite. Siku za miaka yetu miaka 70, na ikiwa tuna nguvu miaka 80, na kiburi chake ni taabu na ubatili. Maana chapita upesi tukatokomea mara. Nani aujuaye uweza wa hasira yako na ghadhabu yako kama ipasavyo kichwa chako? Basi utujulishe kuzihesabu siku zetu, tujipatie moyo wa hekima. Bwana uturehemu. Bwana utupe amani. Amin. Mshahara wa dhambi ni mauti, bali karama ya Mungu ni uzima wa milele katika Yesu Kristo Bwana wetu. Tusikilize faraja ya neno la Mungu kwetu. Mtume Paulo anasema matumaini. Maana ikiwa twaamini ya kuwa Yesu alifufuka katika wafu, alikufa akafufuka, vivyo hivyo na hao waliolala katika Yesu Mungu atawaleta pamoja naye. Kwa kuwa twawaambieni haya kwa neno la Bwana, kwamba sisi tulio hai tutakaosalia hata wakati wa kuja kwake Bwana, Hakika hatutawatangulia wao waliokwisha kulala katika mauti, kwa sababu Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni pamoja na mwaliko na sauti ya malaika mkuu na parapanda ya Mungu, nao waliokufa katika Kristo watafufuliwa kwanza. Kisha sisi tulio hai tuliosalia tutanyakuliwa pamoja nao katika mawingu, ili tumlaki Bwana hewani, na hivyo tutakuwa pamoja na Bwana milele. Basi farijianeni kwa maneno hayo. Lakini sasa Kristo amefufuka katika wafu, limbuko lao waliolala. Kwa kuwa kama katika Adamu wote wanakufa, kadhalika na katika Kristo wote watauhishwa. Lakini kila mmoja mahali pake, limbuko ni Kristo, baadaye walio wake Kristo atakapokuja. Hapo ndipo mwisho atakapompa Mungu Baba ufalme wake, atakapobatilisha utawala wote na mamlaka yote na nguvu. Maana sharti amiliki yeye, hata awaweke maadui wake wote chini ya miguu yake. Adui wa mwisho atakayebatilishwa ni mauti. Naye Yesu mshindi wa mauti asema, amin amin nawaambia, yeye alisikiaye neno langu na kumwamini yeye aliyenipeleka yuna uzima wa milele, wala haingii hukumuni, bali amepita kutoka mautini kuingia uzimani. Amin amin nawaambia, saa inakuja na sasa ipo, wafu watakapoisikia sauti ya mwana wa Mungu, na wale waisikiao watakuwa hai. Maana kama vile Baba alivyo na uzima nafsini mwake, vivyo hivyo alimpa na mwana kuwa na uzima nafsini mwake, naye akampa amri ya kufanya hukumu, kwa sababu ni mwana wa Adamu. Msistaajabie maneno hayo, kwa maana saa yaja ambayo wote waliomo makaburini wataisikia sauti yake, nao watatoka wale waliofanya mema kwa ufufuo wa uzima, na wale waliotenda mabaya kwa ufufuo wa hukumu. Na tena Kristo katika utukufu wake husema, msiogope, mimi ni wa kwanza na wa mwisho na aliye hai. Nami nalikuwa nimekufa, na tazama ni hai hata milele na milele. Nami ninazo funguo za mauti na za kuzimu. Mimi ndimi huo ufufuo na uzima. Yeye aniaminie mimi, ajapokufa atakuwa anaishi, naye kila aishiye na kuniamini hatakufa kabisa. Hayo akamwambia, naam Bwana, mimi nimesadiki ya kwamba wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu, yule ajaye ulimwenguni. Naomba tukae. Ya neno la Mungu. Shika mikono yangu niongoze mpaka nimalizapo safari, nikiwa peke yangu napotea, popote uendapo nipeleke. Tuliza moyo kimya, nikiona furaha au majonzi, unitulize sana, ndimi wako, sitaki neno nilipoona leo nguvu yako, najua wanilinda huniachi. Shika mikono yangu niongoze mpaka nimalizapo safari.
Bwana asifiwe. Tutafakari neno la Mungu kutoka Injili ya Yohana Mtakatifu sura ya 11 mstari wa 17 na mstari wa 20 hadi 27. Neno la Mungu linasema, basi Yesu alipofika alimkuta Kwisha kuwamo kaburini yapata siku 4. Basi Martha aliposikia kwamba Yesu anakuja, alikwenda kumlaki, na Mariamu alikuwa akikaa nyumbani. Basi Martha akamwambia Yesu, Bwana, kama ungelikuwepo hapa, ndugu yangu hangekufa. Lakini hata sasa najua kuwa yoyote utakayomwomba Mungu, Mungu atakupa. Yesu akamwambia, ndugu yako atafufuka. Martha akamwambia, najua ya kuwa atafufuka katika ufufuo siku ya mwisho. Yesu akamwambia, mimi ndimi huo ufufuo na uzima. Yeye aniaminie mimi, ajapokufa atakuwa anaishi. Naye kila aishiye na kuniamini hatakufa kabisa, hata uzima wa milele. Je, unasadiki hayo? Akamwambia, naam Bwana, mimi nimesadiki ya kwamba wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu, yule ajaye ulimwenguni. Na hilo ni neno la Mungu. Wapendwa katika Bwana, hiki ni kisa kinachotupa matumaini. Yesu aliwatembelea Martha na Mariamu huku kaka yao akiwa amekufa ameshazikwa yapata siku 4, pamoja na kwamba bado anaomboleza kaka yake, na anaonyesha matumaini kwa Mungu, anaonyesha matumaini katika nguvu ya Yesu Kristo. Anasema ungelikuwepo asingefariki. Na Yesu Kristo sasa nampa hayo matumaini ambayo ndio yanatakiwa yawe ya kwetu. Atafufuka, ndugu yako atafufuka. Bwana asifiwe. Hilo ndio tumaini letu, kwamba ijapokuwa tutakufa, tutafufuka siku ya mwisho, kama tuna imani kwa Mungu. Na katika liturujia tuliyoisoma, waliotenda mema watafufuka kwa ajili ya uzima, na waliotenda watafufuka kwa ajili ya hukumu. Huo ndio mtihani tulionao katika maisha haya. Hivi tunaishi kama watu tunayotaka kufufuka kwa ajili ya uzima, au tunaishi kama watu wanayotaka kufufuka kwa ajili ya hukumu? Huo ndio mtihani tulionao. Ni wajibu wa kila mmoja wetu kujiuliza, hivi mimi naishi vipi? Na hili halisemi chochote kuhusu majukumu yetu. We ni daktari, unatibu watu, unaishi kama mtu atakayefufuka kwa ajili ya uzima au kwa ajili ya hukumu? Haijalishi tunafanya kazi ipi, lakini namna tunavyoishi ndiyo inayoleta maana mbele za Mungu, mbele za Yesu Kristo. Martha anamwambia Yesu, najua kuwa chochote utakachokiomba kwa Mungu atakupa. Wapendwa, nasi imani yetu iwe hiyo, kwamba chochote tunachokiomba kwa Mungu, kama ni mapenzi yake atatupa. Kwa hiyo tujiandae katika maisha haya tunavyoishi. Haijalishi unaitwa nani, unaitwa mchungaji, unaitwa askofu, unaitwa mkuu wa mkoa, unaitwa nani, lakini kinacholeta maana ni kimoja tu, namna unavyoishi. Mungu atusaidie, atusaidie sana tutambue hilo, kwa kama watu watakaoenda mbele za Mungu kutoa mahesabu. Mungu atubariki sisi sote. Mungu alibariki neno lake. Amen. Tuombe. Baba yetu wa mbinguni, unaongea nasi kupitia neno lako la uzima.
Neno hili kutoka Biblia Takatifu linatoa mfano wa kijana Lazaro aliyekuwa amekufa, lakini ukamrudisha akawa hai. Hata sisi tunaamini japo tujapotakufa, lakini utatufufua siku ya mwisho. Mwisho wa siku tufike kwako uko mbinguni. Tunaomba utusikie. Amen.
Neno la Mungu takatifu lililotoka mbinguni, ambalo moto na panga haziwezi kulishinda, twakushika siku zote maishani na kufani, twakushika siku zote maishani na kufani. Naomba nimkaribishe msoma ile wasifu wa marehemu atusomee wasifu.
Asifiwe. Karibuni kusikiliza historia ya maisha ya Ebenezeri Felix Pili. Leo tarehe 24 mwezi wa 4 mwaka 2026. Nimevipiga vita vilivyo vizuri, mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Waraka wa pili wa Mtume Paulo kwa Timotheo sura ya 4 mstari wa 7. Kuzaliwa. Ebenezeri alizaliwa tarehe 14 mwezi wa 4 mwaka 1990 huko katika kijiji cha Kanoge Katumba wilayani Mpanda, wakati ule ukiitwa mkoa wa Rukwa kabla ya kugawanyika. Wakati wazazi wake wakifanya huduma ya kiutume uinjilishaji katika maeneo hayo. Kubatizwa. Ebenezeri alibatizwa tarehe 9 mwezi wa 7 mwaka 1990 katika kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania KKKT usharika wa Mpanda mjini. Elimu. Ebenezeri alianza safari ya elimu mnamo mwaka 1997 darasa la kwanza katika shule ya msingi Nyerere wilayani Mpanda mnamo mwaka 2002. Baadaye alihamia shule ya msingi Kiruweni Mwika Moshi mkoani Kilimanjaro. Kutokana na wazazi wake kuwa na muda mrefu wa masomo mkoani humo. Kipaimara. Mnamo tarehe 21 mwezi wa 12 mwaka 2004 Ebenezeri alimaliza masomo yake ya kipaimara na kubarikiwa katika usharika wa Kiruweni Mwika mkoani Kilimanjaro, na mwaka huo huo alihitimu masomo yake ya shule ya msingi Kiruweni. Mnamo mwaka wa 2005 Ebenezeri alichaguliwa kujiunga na shule ya sekondari Matala Mwika mkoani Kilimanjaro, ambapo shule hiyo baadaye ilibadilishwa jina na kuitwa Mangi Mareale Sekondari. Wakati madarasa ya Mangi Mareale yakijengwa, Ebenezeri alihamishwa Alihamishiwa katika shule ya sekondari Rungwa, wilaya ya Mpanda, ambapo alisoma na kuhitimu masomo yake ya sekondari mnamo mwaka 2009. Mnamo mwaka 2010 alienda Namanyere Nkasi kufanya mtihani wa kujiunga na chuo cha afya na uuguzi, yaani NES, ambapo alifanya vizuri na kufaulu vizuri. Akiwa anasubiria kujiunga na chuo, ndipo alianza kupata shida na kuanza kuugua kwa kuanguka na hivyo kushindwa kuendelea na masomo ya chuo. Mnamo mwaka 2012 alifuatana na wazazi kwenda Sumbawanga, ambapo mzazi alipata uhamisho wa kutumika huko kama mwinjilisti. Kazi. Ebenezeri alijishughulisha na ufugaji wa kuku na njiwa huko Sumbawanga hadi kufikia kununua ng'ombe wa maziwa. Mwaka 2022 wazazi waliporudi Mpanda, alifanikiwa kuja na ng'ombe wake wa maziwa toka Sumbawanga. Kwa bahati mbaya, mazingira ya kufugia hayakuwa mazuri, mradi ule haukuweza kuendelea. Akabaki akifanya kazi ya ufugaji mdogo wa kuku na kilimo. Ugonjwa. Tangu alipopata shida ya kuanguka akiwa anasubiri kujiunga na chuo, shida hiyo iliendelea kutokea kwa vipindi tofauti na likawa tukio lisilotabirika. Matibabu. Aliwahi kufanyiwa uchunguzi katika hospitali yetu ya manispaa ya Mpanda, lakini hakuna kilichogunduliwa. Kifo. Siku ya Jumanne tarehe 21 mwezi wa 4 mwaka 2026 aliamka asubuhi na kuwa na shughuli ya kusaidiana na mzazi wake kupachika mlango wa nyumba, yeye akisaidia kusogeza mchanga na tofali. Mchana tulipata chakula na kazi hiyo ilikamilika. Kijana Ebenezeri aliketi kwenye kiti ili kujipumzisha. Baada ya hapo, aliinuka kwenye kiti na kwenda kuanguka juu ya kisima. Kwa kuwa kisima kilikuwa kimefunikwa, alikaa juu ya kisima. Tukamtoa hapo, na mara alianza kutapika kwa nguvu, kisha akalala. Huo ndio ukawa mwisho wa uhai wa mtoto wetu Ebenezeri. Shukrani. Kwa namna ya pekee, familia inatoa shukrani za dhati kwa wote waliojishughulisha na maisha yake, kuanzia safari ya kiakili, kimwili na kiroho. Familia inawashukuru pia ndugu, jamaa na marafiki ambao kwa namna moja ama nyingine wamesaidia katika kuhitimisha safari ya mwisho ya kijana wetu. Aidha, shukrani za pekee ziwaendee wachungaji, baraza la wazee kwa niaba ya Wakristo wote wa mtaa wa Luther Matengenezo kwa kuwezesha shughuli hii, bila kuwasahau serikali ya mtaa wa Mnazi Mmoja kuruhusu nafasi ya kumlaza kijana wetu. Mwisho si kwa umuhimu, tunawashukuru vijana waliotuandalia nyumba yake ya mwisho. Ayubu akasema, Mimi nilitoka tumboni mwa mama yangu nili uchi, nami nitarudi tena huko uchi vile vile. Bwana alitoa na Bwana ametwaa, jina la Bwana na libarikiwe. Ayubu sura ya kwanza aya 21. Asanteni kwa kunisikiliza.
Kama tulivyosikia katika neno la Mungu, Ebeneza amekwenda huko ambako ndiko kila mmoja katika imani anapatamani sana kupaenda. Kama alivyosema Paulo, kwangu kuishi ni Kristo na kufa ni faida. Kwa hiyo yeye amepata faida Ebeneza, maana amekwenda kukaa na Yesu Kristo. Hivyo tufarijike kwa neno hilo. Tutakapofika wakati wa kutoa salamu, sadaka yetu ya rambirambi, tumaliza maombi hapa, alafu nitaomba tutoe salamu zetu za rambirambi, nini sadaka ya rambirambi, tukiwa tunatoa heshima kwa njia ya picha. Kwa hiyo tunaomba tuanze kina mama kule mwisho, tutapita hapa, alafu tutoe sadaka yetu, alafu ndipo tuendelee na upande mwingine. Nimalize kwanza maombi, alafu tuendelee. Ombe wazee wa kanisa wajiandae. Tuombe. E Mungu Mwenyezi, uliyemfufua Kristo aliyekufa awe limbuko la wote waliolala na kumiliki waliokufa na walio hai, twakushukuru kwa ajili ya ahadi ya uzima wa milele katika neno lako na matendo makuu ya kutuokoa. Uhimidiwe kwa kumkubali na huyu ndugu yetu Ebenezer katika ubatizo mtakatifu kuwa mtu wako na mrithi wa uzima wa milele. Uhimidiwe pia kwa ajili ya msamaha wa dhambi ambao tujalia sisi sote tunapokujia kwa unyenyekevu. Hata huyu ndugu yetu tunamweka katika mikono yako yenye huruma na kukushukuru kwa ajili ya yote mema tuliyoyapokea kutoka kwake. Tunawaombea wote waliohuzunishwa na kifo chake, hasa tunawakumbuka familia ya mchungaji Pili Felix, yeye mke pamoja na watoto na jamaa yake yote, pamoja na kanisa lako lote. E Mungu, uwatulize kwa neno lako takatifu, uwasaidie ili waweke tumaini lao kwako na kuzitegemea ahadi zako. Twakusihi hata kwa ajili ya sisi sote, uvute mioyo yetu kufikiri yaliyo juu, siyo yaliyo katika nchi hii ambayo hatuna mji udumuo. Tusaidie kuvumilia dhiki, taabu na huzuni maishani mwetu. Tutulizwe na neno lako ili tukae katika amani ndani yako na kushinda majaribu ya kila aina. Tujalie imani iliyo imara na kufahamu kwamba mateso ya wakati huu kuwa si kitu kama utukufu ule utakaofunuliwa kwetu. Twakuomba hata kwa ajili ya yule wa kwanza miongoni mwetu atakayefuata kuitwa na wewe kusimama mbele ya uso wako, umwandalie pamoja na sisi sote tufikie mwisho mwema. Tujalie kuvipiga vita vizuri na kumaliza mwendo wetu tukiilinda imani. Hivyo tuwe tayari kwa saa yetu ya mwisho katika tumaini lililo hai, kwa kuingizwa na wewe katika maisha ya milele, kwa ajili ya kufa na kufufuka kwake Yesu Kristo Bwana wetu na Mwokozi wetu. Amen. Basi ndugu zangu, niombe muda huu tutatoa heshima zetu tukiwa tunatoa nchi nzuri ya metameta. Nchi nzuri ya metameta huonekana kule mbali, naye Yesu tuongoza tukafike na sisi huko. Mbali, karibu, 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 tutaimba na sisi huko. Kule tutawaona wengi wapendwao na Yesu Bwana,
Tutashirikiana nao, itakuwa furaha kubwa. Si mbali, karibu, tutaimba na sisi huko. Si mbali, karibu, tutaimba na sisi huko. Tutamwona na Bwana wetu Yesu Kristo Mwokozi wetu, tutashangilia daima, tuna hamu ya kwenda kwetu. Si mbali, karibu, tutaimba na sisi huko. Si mbali, karibu, tutaimba na sisi huko.
Asante akina mama, naomba tuanze wale mliokaa nyumbani kwa baba mchungaji. Naomba tuje tutoe.
Mwako maisha yangu, nifikishe mbinguni, uokoe moyo wangu. Ngome nyingine sina, nategemea kwako, usinitupe Bwana, nipe neema yako, ninakuandamia mwenye kuniwezesha, shari wanikingia, vitani wanitosha. Nakutaka mpaji, yote napata kwako, niwapo mhitaji, utanijaza vyako, nao waangukao wanyonge wape nguvu, poza wauguao, uongoze vipofu. Bwana umeniosha moyo kwa damu yako, neema ya kutosha yapatikana kwako. Kwako Bwana naona kisima cha uzima, mwangu moyoni Bwana hububujika daima.
Asante. Nishukuru kwa jambo hilo ambalo limemalizika. Lakini niombe, nimepata taarifa kama majirani, nikisema hivyo labda mtakuwa mmeshanielewa. Kama kuna jambo lolote basi mtasema majirani, halafu tutatekeleza kama mnavyotaka. Lakini jambo la pili, baba wachungaji, katika kushukuru, niombe tumshukuru pia ndugu yetu Walter Mariki. Toka tatizo hili lilipotokea hapa, viti tulivyokalia vyote hapa nyumbani alitupa toka juzi. Kwa hiyo viko hapa, na jana alikuwa anasema hata mkitaka vikae wiki mbili. Kwa maana hiyo Tumshukuru sana sana Bwana Walter Mariki, na Mungu akusaidie, sababu naona sote tumebarikiwa kukaa kwa utulivu. Asanteni. Karibu baba mchungaji.
Pige makofi matatu kwa barikiwa na Bwana. Na waomba sasa wanafamilia wote mfike hapa. Kwa kuwa itifaki imekwenda kwa maana ya kutokufunua jeneza, picha iko hapa na tulimfahamu Ebeneza. Ebeneza ametoka katika maisha haya, amekwenda kuingia maisha mengine. Hivyo Ebeneza, nenda kwa moyo mweupe na Bwana Mungu akuchukue siku ile ya mwisho. Liturujia yetu yasema, Bwana atakulinda utokapo na uingiapo, tangu sasa na hata milele. Amen. Sasa tupeleke ndugu yetu kumzika kama mbegu ambayo itaota ikiwa na mwili mwingine mpya wa roho, na tena akiwa na Bwana wetu Yesu Kristo. Amani ya Bwana wetu Yesu Kristo ikae na ninyi nyote wanafamilia. Amen. Mbarikiwe na Bwana. Bwana Mungu akuinulie uso wake na kukupa amani, katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Namuomba ndugu Ali.
Tukio ambalo mnaendelea kulifanya mahali hapa, maana yake ni ile ile, huenda kuna watu watatokea kule tunakoenda kuzika wasirudi hapa. Kwa hiyo nawashukuru sana sana. Kwanza baba mchungaji anasema anashangaa kwa sababu ndiyo amehamia maeneo haya. Tukiangalia hata mazingira tunaona michicha tu ya miezi ya wiki tatu bado haijawa tayari kuliwa. Maana yake ni mgeni sana mazingira haya. Sisi tuliona umuhimu wa kutoka mbali tulikotoka kuja kumtia nguvu na kumfariji yeye na familia yake kwenye jambo hili. Anawaombea sana kwa Mungu. Mungu aendelee kuwatia nguvu na wabariki sana, na isiwe ni mwisho wa kuja hapa tusubiri tena msiba. Kwake ni hapa, basi tuendelee kumtembelea pale tunakopata nafasi. Na jambo la tatu, familia wanasema itafanyika ibada ya kumaliza msiba leo, na sasa itafanyika hapa nyumbani. Kwa wale watakaojaliwa kurudi hapa nyumbani, basi ndio watakaofanya zoezi hilo. Lakini ameomba sana wachungaji, wainjilisti, masista, msimuache, mje msaidiane naye kuvunja tanga. Na wale wengine ambao tutaweza, wenye vyombo vya usafiri, basi tunaalikwa tena kurudi mahali hapa kwa ajili ya kufanya kazi hiyo ya mwisho. Baada ya maneno hayo, shukrani zimetoka nyingi, hasa wakati unasomwa wasifu wa kanisa la KKKT mtaa ule wa Kichangani. Tunatoa shukrani nyingi sana sana, hasa kwa wachungaji. Nimeona wachungaji wengi sana wa KKKT, lakini pia na makanisa mengine pia. Nimeona wainjilisti, nimeona waumini watokao makanisa mengi mpaka misikitini. Kwa kweli Upande wa mtaa ule tunawashukuru sana kwa sababu shughuli hii ilikuwa ni ya mtaa anakofanyia huduma mchungaji wetu Pili pamoja na waumini wa KKKT. Tunawashukuru sana kwa umoja wenu mliouonyesha kuja kuhakikisha tunashughulikia jambo hili na kulimaliza kwa usalama. Baada ya kusema hayo, wapo watu wengi sana wa kupewa shukrani, lakini naendelea kurudia kusema naomba niseme neno ambalo pengine sijajua vizuri. Mtaa wetu ule wa Ruta pale Kichangani, sisemi ufuate mwingine, ni kama msiba wa kwanza kama sijasahau. Kwa hiyo kimsingi tuseme yale mapungufu mlioyaona, hatujapata uzoefu wa kutosha, tunaendelea kujifunza siku kwa siku. Yale mapungufu mlioyaona tuendelee kumuomba Mungu atubariki na kutuelekeza tuweze kuyatekeleza kwa ufanisi uliokuwa mzuri. Baada ya hayo, yale yatakayojitokeza ambayo tumeyasahau tutaendelea kukumbushana na tutayaweka mbele yenu au mbele yetu ili tuweze kuwa nayo kwa pamoja. Tuliokalia mahali hapa yaliyotuwekea kimvuli ametoa Mheshimiwa la Mpanda mjini. Kwa hiyo tunamshukuru sana, shukrani nyingi zimuendee kwa namna anavyoendelea kuihudumia jamii. Baada ya kusema hayo, nisitumie muda wenu mwingi, nirudishe maiki kwa wachungaji wetu ili taratibu za kiibada ziendelee. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Asante sana mtangazaji, tunakushukuru sana. Kama alivyosema ameshukuru, lakini kushukuru hakuna mwisho. Tutaendelea kushukuru hata tutakapokuwa kule malaloni, hata tutakaporudi tena. Basi ndugu zangu, huu ndio mwisho wa ibada kwa kipande hiki cha hapa nyumbani. Kipande kingine kitaendelea kule malaloni. Sadaka yetu ya rambirambi ni shilingi 183,000. 183,000. Mungu azibariki sadaka hizo, awabariki ninyi nyote mliotoa, muendelee kufanikiwa, lakini na Mungu aendelee kupitia sadaka ya Yesu Kristo kuendelea kutubariki na kututakasa kwa jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu. Amina. Asanteni sana. Basi niombe tuwe tayari kwa ajili ya kuelekea kule malaloni. Nikuombe ndugu yetu, kama una utaratibu ulionao juu ya safari hii, unaweza ukatusaidia.
Kwa ajili ya kulipamba kaburi la kijana wetu. Watakaoweka taji wa kwanza ni wazazi wa marehemu, lakini wa pili ni ndugu wa marehemu kwa maana ya kaka na dada wote watashirikiana taji moja. Tatu, watakuwa baba wakubwa, baba wadogo pamoja na wake zao. Na sasa hata wale wa kwanza kaka na dada, kama baba mchungaji aishajaliwa kupata wakwe, basi wataongozana hivyo. Nne ni mama wakubwa pamoja na mama wadogo na waume zao. Tano, mashangazi na waume zao. Sita, binamu wa marehemu wote. Namba saba, watatusaidia baba wachungaji. Sasa baba wachungaji mko wengi, naomba kwa hili tusibaguane. Hata wale ambao hawajavaa majoho, baba mchungaji, tunashirikiana, sio? Kwa hiyo itakapofika tutawaomba mtusaidie. Nane ni wainjilisti wote, wainjilisti na wenzi zenu. Tisa.
Hata nilipofika mahali pa msalaba palinifaa sana, sitasahau kamwe, sitasahau kamwe, kwani hiyo ni zaidi ya shoti ya umeme inavyoacha alama juu ya mtu aliyegusa waya wa umeme. Kufumba na kufumbua, mimi sio yule tena wa zamani walioshindwa kuyafanya jamii na jamaa zangu. Kwa msalaba wa Yesu imekuwa rahisi na vyepesi kabisa. Jamani, hiyo ndio kwa sababu
Ndicho chanzo cha kufurahi kwangu, hapo ndipo mzigo uliponitulia. Hicho ndicho chanzo cha kufurahi kwangu, hapo ndipo mzigo uliponitulia. Hicho ndicho chanzo cha kufurahi kwangu, hapo ndipo mzigo uliponitulia. Usifiwe msalaba, isifiwe kaburi, Usifiwe Mwokozi. Usifiwe Baba, sifiwe Bwana wa Ingekuwaje Baba, ingekuwaje leo? Bwana
Kinatolewa cheti cha kuingia mbinguni kisicho cha kanisa. Yule mjinga ilikwenda bila cheti, eti akitumai kuingia kama walionacho. Alipofika langoni akaulizwa cheti cha kuonyesha Bwana, akakutwa nacho lituhuzunisha nini nini wapendwa, kuwa kama mjinga kwa siku ya harusi. Usifiwe msalaba, usifiwe kaburi, Mwokozi ubavuni mwa Yesu ulitokea chemi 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 kutakasaka jitahidi damu mwa Mwokozi utafutiwa dhambi toka rohoni mwako. Usifiwe msalaba, usifiwe kaburi,
317. Kutumaini sina ila damu yake Bwana, sina wema wa kutosha, dhambi zangu kuziosha. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Njia yangu iwe ndefu, yeye hunipa wokovu. Mawimbi yakinipiga, nguvu zake ndiyo nanga. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Damu yake na sadaka nategemea daima, yote chini ya kisha Mwokozi atanitosha. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Nikiitwa hukumuni, rohoni nina amani. Nikivikwa haki yake, sina hofu mbele zake. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Wale wenye vitabu ni ukurasa wa 461 kwa kitabu cha zamani, kurasa wa 640. Twende pamoja kwa sababu kuna sehemu za kupokezana pale mbele. Amani ya Bwana wetu Yesu Kristo ikae nanyi nyote.
Amen.
Lakini najua ya kuwa mteteaji wangu yu hai, na ya kuwa hatimaye atasimama juu ya nchi, na baada ya ngozi yangu kuharibiwa hivi na mwili wangu utakapokuwa haupo, nitamwona Mungu. Nami nitamwona mimi nafsi yangu, na macho yangu yatamtazama, wala si mwingine. Katika hili pendo la Mungu lilionekana kwetu, kwamba Mungu amemtuma mwanawe pekee ulimwenguni ili tupate uzima kwa yeye. Mungu tuliye naye ndiye Mungu aokoaye, mwenye njia za kutoka nako kufani ni Mungu Bwana. Pokezane maneno yaliyoko kwenye ukurasa wa 461 kwa 641. Kwanza naomba tuuweke mwili kaburini. Asante, samahani. Kupandwa katika uharibifu,
Kufufuliwa katika kutoharibika, kufufuliwa katika fahari,
kupandwa katika aibu, kupandwa katika udhaifu,
kufufuliwa katika nguvu,
kupandwa mwili wa asili.
kufufuliwa mwili wa roho,
Maana sharti huu uharibikao uvae kutokuharibika.
nao huu wa kufa uvae kutokufa,
Basi huu uharibikao utakapovaa kutokuharibika, utakapovaa kutokufa, hapo ndipo litakapokuwa lile neno lililoandikwa,
mauti imemezwa kwa ushindi.
kuu wapi ewe mauti kushinda kwako?
U wapi e mauti uchungu wako?
Mungu na ashukuriwe atupaye kushinda kwa Bwana wetu Yesu Kristo.
Tupaye kushinda kwa Bwana wetu Yesu Kristo.
Kwa kuwa Mungu Mwenyezi amependezwa kwa rehema zake nyingi.
Mwili ushuke sasa, mwili ushuke, ndo hayo.
Asante sana, namba tuweke mwili kaburini. Waongezeke mtu mwingine chini kaburini.
Kwa rehema zake nyingi kumwondoa ndugu yetu huyu Ebeneza katika maisha haya, sisi tunaweka mwili wake ardhini.
Tena udongo. Uliumbwa kwa udongo, unarudi tena kwa udongo, mavumbi kwa mavumbi. Yesu Kristo Mwokozi wetu atakufufua siku ya mwisho. Amen.
Amen.
Tuombe. Mungu Mwenyezi, twakushukuru kwa ajili ya uaminifu wako, kwa ajili ya kutegemea wewe. Umetupa sisi tumaini lenye msingi ulio bora, nasi twajua ya kuwa hutuachi tushindwe na nguvu na huzuni ya mauti. Kwa kufa mwana wako Yesu Kristo na kwa kumfufua, umetupa sisi ushindi dhidi ya kifo, nguvu za shetani na dhambi. Twakusihi utuhurumie na kutujalia imani imara, tusishikwe na woga wa kufa kama wale wasio na matumaini. Tumutazame Yesu mwenye kuanzisha na mwenye kutimiza imani yetu, ili sisi sote mwishoni mwa maisha haya tufike kwako kwenye usharika mkubwa wa mataifa yote yanayokusifu pasipo mwisho. Mahali hapo ulipo wewe hakuna njaa wala kiu wala machozi wala dhiki yoyote, kwa kuwa wewe utakuwa yote katika yote, mtulizaji wetu na mtoa uzima. Kwa Yesu Kristo Bwana wetu, amen.
Amen.
Tangaza wimbo, familia itie udongo waendelee.
Waweke udongo na ndugu wengine watafuata, kisha tutaendelea kuweka udongo. 154. Ninataka kuingia mjini kwa Mungu, nitashinda, nitakaza mwendo nifike. Nikishikwa na shida, nikitoka njiani, Yesu unaniambia uningoje. Naitwa na Yesu Kristo enzini mwake. Nakimbia kukawia hakuna faida. Wote wachelewao hawatapata taji. Mimi sitaki kingine ila uzima. Elekeza macho yangu mlangoni pako, niongoze, nipe nguvu ninapochoka, ninapojaribiwa, ninaposingiziwa,
Mkono wako unishike nisianguke. Najiona kuwa mnyonge, nguvu inanipa uzima. Nikifika nitaimba umeniponya.
405. 405. Mbele ninaendelea,
Ninazidi kutembea, maombi uyasikie, e Bwana unipandishe. E Bwana uniinue, kwa imani nisimame, nipande milima yote, e Bwana unipandishe. Olewa, mimi mwana wake kweli, najua taji imewekwa mbinguni tayari kwangu. Muda kitambo atakuja, ili aliko iwepo. Nawe katika safari yangu nitembee na wewe. Hapa sikutaka ili niheshimiwe, heri nikute mateso sawa sawa na wewe, pamoja na wewe, pamoja na wewe, heri nikute mateso sawa sawa na wewe. Niongoze safarini, mbele unichukue mlangoni mwa mbinguni, niingie na wewe pamoja na wewe, pamoja na wewe, mlangoni mwa mbinguni niingie na wewe.
375, 375.
Wako Mungu ufuraha yangu, ni neema kumjua Mwokozi wangu. Haleluya, atukuzwe.
Haleluya, amen. Haleluya,
Atukuzwe, ukarudi Yesu.
Tulia kwa Yesu wangu. Haleluya, atukuzwe. Haleluya, amen. Haleluya, atukuzwe, ukarudi Yesu.
Naomba tuishie hapo kwanza. Ndugu zangu wapendwa, msalaba ni ishara ya wokovu wetu. Ebeneza uliubeba ishara hii ya msalaba Nami nauweka msalaba huu ambao katika huo ulikombolewa. Tusali sala ya Baba yetu uliye mbinguni. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Tupe leo riziki yetu, tusamehe makosa yetu kama sisi tunavyosamehe waliotukosea, usitutie majaribuni, lakini tuokoe kutoka uovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu na hata milele. Amen. Ratiba ya uwekaji wa mashada ya maua. Baada ya ratiba hiyo, kuna kiongozi wa kanisa alitaka kutoa salamu yake.
Mataji kupamba kaburi la kijana wetu. Niwashukuru sana mababa wachungaji kwa kazi kubwa ambayo mmekwisha kuifanya. Kwa kuanza kutoa mataji kama tulivyosema pale, kuweka mataji kama tulivyosema pale nyumbani, tutaanza na wachungaji wetu. Niombe mwenye mataji yale sasa asogee mahali hapa ili aweze kumkabidhi kwa asanteni wachungaji, wazazi, baba na mama, baba na mama. Wakati baba na mama wanajiandaa, ndugu wa marehemu kwa maana ya kaka na dada zake na wenzi wao,
Umebaki porini mwanangu, umebaki porini.
kaka na dada wa marehemu, baba wakubwa na wadogo na wenzi wao, baba wakubwa, baba wadogo na wenzi wao. Wakati huo wakijiandaa, mama wakubwa na mama wadogo na wenzi wao, mama wakubwa, mama wadogo, mama wakubwa na wadogo, karibuni. Shangazi, mashangazi, karibuni. Akitoka shangazi, binamu za marehemu wote, binamu, mabinamu, karibuni. Wainjilisti wetu wakitoka binamu, wainjilisti, karibuni. Wainjilisti, bibi au yeyote anayewakilisha, karibuni wazee mlioko. Asante. Majirani, jirani mmoja mwakilishi, karibuni. Asante, asante. Sawa, mpe tu na huyu. Asante. Samani masista, nimewaruka sio? Masista karibuni. Samani nimewaruka. Lakini hata kutambulishwa mlirukwa.
Nafasi yao iko pale.
Ila nafasi yenu mbinguni mchungaji anasema ni ile ile. Hapa ninaona kuna mtoto aliyeandaliwa kwa ajili ya kuwakilisha watoto. Mtoto aliyeandaliwa kwa ajili ya kuwakilisha watoto. Basi tukaribishe mtoto yeyote aliyepo. Karibu. Kina idara ya akina mama kutoka kule Ruta.
Idara ya kina mama, asante. Kwa mujibu wa utaratibu niliopewa hapa, napewa maelekezo waliochimba kaburi tumepata upendeleo wa pekee. Karibu jua ni hapo tu jirani. Hongereni sana, asanteni sana. Salamu zitatolewa na mchungaji kutoka Ilembo, mchungaji Simemba. Amechelewa kidogo, sasa naye afanye kazi kidogo ya kutoa salamu. Karibu sana baba mchungaji, karibu sana, pamoja na kumtambulisha pia, kwa sababu hakupata nafasi ya kutambulishwa. Karibu sana baba.
Wapendwa, poleni na msiba huu.
Asante.
Pekee nichukue nafasi hii kwa nafasi hii ambayo nimepewa kwa ajili ya kutoa salamu zangu, lakini pia kwa niaba ya wachungaji wengine wale ambao wamefika na ambao hawajafika. Ninaamini tangu jana tumekuwepo pale msibani tukiendelea kuweza kuungana na wapendwa wetu, na hasa nikitambua kwamba mchungaji wetu Pili ni mchungaji pia nimefanya kazi naye na nimekaa naye kwenye usharika umoja kama watumishi ambao tulitumika pamoja. Kwa hiyo hata kijana huyu pia aliyetuacha ninamfahamu vizuri sana. Wapendwa, hatuwezi kuwa na neno lingine la kusema isipokuwa tu kwamba tuendelee kumwomba Mungu na kuwatia moyo wapendwa wetu kwamba hii ni sehemu tu ya safari ya mwanadamu ya kupitia, na hakuna mwingine pia ambaye anaweza akasema mimi ni bosi sitabaki, nitabaki hapa duniani, hayupo. Na unajua Mungu jinsi alivyo, hatujui ni nani atakayefuata, lakini tusihuzunike sana. Niombe tu sisi kama wanafamilia na kama jamii ambayo tupo mahali hapa, tuendelee kuwaombea wapendwa wetu, familia hii, Mungu aweze kuwashika sana na aweze kuwatia nguvu katika kipindi hiki kigumu. Mungu awabariki sana. Amen.
Amen. Karibuni.
Ya mwisho.
Mungu wa amani aliyemleta tena kutoka kwa wafu mchungaji mkuu wa kondoo kwa damu ya agano la milele, yeye Bwana wetu Yesu Kristo awafanye ninyi kuwa wakamilifu katika kila tendo jema, mupate kuyafanya mapenzi yake, naye akifanya ndani yetu limpendezalo mbele zake kwa Kristo Yesu. Utukufu na yeye milele na milele. Amen.
Amen.
Enendeni kwa amani ya Bwana.
Tumshukuru Mungu.
Salama rohoni, ni salama rohoni mwangu. Salama rohoni, ni salama rohoni mwangu. Nionapo amani kama shwari, ama nionapo shida, kwa mambo yote umenijulisha, ni salama rohoni mwangu.
Ndo tufanye sala ya kumaliza sasa msiba. Wimbo 398.
Hapana rafiki
kama Yesu, yu pekee,
yu pekee.
Hapana mpozi
kama Yesu,
yu pekee.
Yesu ajua shida zetu, aweza kutuongoza. Hapana rafiki kama Yesu, yu pekee, yu pekee. Yeye anaye sifa ni Yesu, yu pekee, yu pekee. Ndiye aliye mnyenyekevu, yu pekee, yu pekee. Yesu ajua shida zetu, aweza kutuongoza. Hapana rafiki kama Yesu, yu pekee, yu pekee. Yesu pamoja nasi daima, yu pekee, yu pekee. Yesu salama, yu pekee, yu pekee. Yesu ajua shida zetu, aweza kutuongoza. Hapana rafiki kama Yesu, yu pekee, yu pekee. Kulinda Yesu yu mwaminifu, yu pekee, yu pekee. Atawakubali wahalifu, yu pekee, yu pekee. Yesu ajua shida zetu, aweza kutuongoza. Hapana rafiki kama Yesu, yu pekee, yu pekee. Alipelekwa awe Mwokozi, yu pekee, yu pekee, pekee, yu pekee. Yesu ajua shida zetu, aweza kutuongoza. Hapana rafiki kama Yesu, yu pekee. Wapendwa, tusimame tuombe. Tuombe. Mtakatifu Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru kwamba wewe u daima pamoja nasi. Unatutunza, unatupigania hata wakati tunapopitia misukosuko na shida, hutuachi. Tunakushukuru kwa kuwa pamoja nasi katika tukio hili la kumlaza mtoto wetu, ndugu yetu. Ulikuwa pamoja nasi tangu mwanzo mpaka mwisho, na sasa tunahitimisha tukiwa salama. Neema yako izidi kuwa pamoja nasi. Tunakuomba baraka zako nyingi kwa watu wote walioshiriki tukio hilo.
Nakushukuru kwa kuwasafirisha salama waliotoka mbali wakaja wakafika mahali hapa, hata waliotoka karibu. Baba wa mbinguni, tumeshirikiana kama watoto wako na sasa tumemaliza salama. Asante kwa neema yako hiyo, tunaomba uendelee kutubariki. Na kipekee Baba wa mbinguni, tunaendelea kuomba kwa ajili ya familia ya mchungaji Felix Pili, ili amani yako iwe pamoja nao katika wakati huu mgumu. Wewe mwenyewe uendelee kuwa faraja kwao. Tunajiweka mikononi mwako pia tunapotoka mahali hapa kurudi sehemu mbalimbali tulizotoka, ili amani yako itutawale. Tuendelee kuwakumbuka ndugu zetu hawa katika sala na maombi tunayoyafanya huko tunakokwenda majumbani. Wewe ubaki nao pia mahali hapa, ukiendelea kuwapa faraja ya kweli, kwa sababu wewe ndiye unayetoa faraja ya kweli. Neema yako isitupungukie sote, na amani yako ipitayo akili zetu itufunike mioyo na nia zetu katika kukutegemea katika shida na raha, sasa na hata milele. Amen. Basi navunja matanga haya katika jina la Mungu Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa niaba ya familia ya mchungaji Pili, kwa niaba ya majirani, wanawashukuru sana ndugu jamaa na wote mliotoka mbali kwa kuwakimbilia kwa kipindi ambacho wamepata matatizo. Wanasema msiba hautakuwepo, ndugu watabaki kwa mazungumzo kama wana ndugu, lakini mnakaribishwa kuja kuwafariji kipindi ambacho watakuwa hapa nyumbani, na wanatoa ruhusa. Wanawashukuru sana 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 kwa ujio wenu hapa. Mungu awatangulie mnaporudi majumbani mwenu, Mungu aongoze mfike salama. Bwana Yesu asifiwe.
Wachungaji wakienda kule kubadilisha mavazi. Kule mbinguni nataka kwenda, nitawezaje kufika huko? Yesu ni njia tena uzima, tukimwamini ndipo twafika. Kule mbinguni ni kwema sana. Mungu Baba, Yesu ni njia tena uzima, tukimwamini mwanga kwa Mungu. Mungu Mwenyezi, mwenye uzima, ni njia, Yesu ni njia tena uzima, tukimwamini. Mungu ni pendo, apenda watu wafike kwake wawe wazima tena uzima, tukimwamini wewe. Tumwombe Baba atupe Roho kutuongoza tupate fika.